Kwa majina naitwa Peter John. Natoka idara ya maliasili na mazingira ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Leo tuko hapa kwenye soko la Machinga Complex kuongea na wafanyabiashara wanaofanya biashara hapa kwenye hili soko. Lengo kubwa ni kutoa elimu ya katazo la mifuko ya plastiki. Ikumbuke kwamba mwaka 2019 serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki na zoezi lile lilisaidia kutokomeza mifuko ile ya plastiki. Lakini kwa bahati mbaya sana wafanyabiashara wamegeuka kutoka kwenye matumizi ya ile mifuko wameenda kwenye mifuko laini, wanaitumia kama vibebeo. Sasa ili kuweza kutekeleza hiyo sheria, hiyo kanuni, mkuu wa mkoa ametoa agizo ya kwamba hii mifuko na yenyewe pia iweze kutokomezwa. Kwa hiyo kuanzia sasa tunakwenda kutoa elimu, lakini operation rasmi ya kutokomeza mifuko hii laini ambayo pia imezagaa na ambayo ina madhara yale yale ambayo ilitolewa elimu kwa ile mifuko ya awali. Tunaanza kwanza na kutoa elimu, alafu baadaye operation ya kutokomeza hii mifuko itaendelea. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wanatumia hiyo mifuko wanapaswa kuisalimisha kwenye masoko, kwenye uongozi wa masoko husika au kwenye serikali ya mtaa au kwenye halmashauri husika ili kuondokana na bugudha yoyote ambayo inaweza ikajitokeza kwenye operation.
Naitwa Stella Othman Mgumia, ni manager wa Machinga Complex. Kwa kweli hapa leo tunatekeleza lile agizo la mkuu wa mkoa kuhusu vifungashio ambavyo havitakiwi masokoni. Mimi nashukuru sana wafanyabiashara wa Machinga Complex, ni wasikivu. Toka tuliposikia lile tamko tuliendelea kukumbusha, tuliweka matangazo mbalimbali, tulijaribu kutafuta vipaza sauti kuweza kuongea na wafanyabiashara, lakini pia tulibandika matangazo. Unawabandikia tena karibu kabisa na yule mfanyabiashara ambaye anauza mifuko ya plastiki. Anasoma lile tangazo na maelekezo yale yote yaliyo. Lakini haikutosha, siku sasa zimeisha. Operation ni Jumatatu tarehe 29. Tumeona ni vema zaidi tuingie ndani zaidi. Tumeweza kuwaomba wenzetu wa taasisi ambazo zinatoa maelekezo ya viwango lakini na athari za kutumia vitu hivi, pia na watu wa sheria. Kwa hiyo leo tumewaomba watu wa NEMC, tumeomba watu wa TBS, tumeomba watu wa wakala wa vipimo, ni mfuko gani una uzito gani unaotakiwa kutumika kama kifungashio, lakini pia tunataka tujue kibebeo nacho ni kipi, maana wanauza bidhaa wanatakiwa pia wajue kibebeo ni kipi, watofautishe, maana hapo ndo kuna mkanganyiko mkubwa. Lakini pia mwisho wa siku tunatamani wale ambao wanafanya, maana sisi tunafanya biashara machinga hapa, wengine wakubwa wanaouza jumla mifuko, lakini wanaotengeneza nao wawatengenezee mifuko yenye viwango gani, ili wasiingie wale wafanyabiashara wa mwisho wadogo wakaingia kwenye ile athari ya kukumbwa na kuuza vile vifungashio ambavyo havikubaliki. Kwa hiyo wale wanaotengeneza tunataka pia wapitie yale maelekezo ambayo serikali inataka. Kama inatakiwa usajili kampuni yako iweze kuwa na jina au nembo kwenye kile kifungashio, basi ufanye hivyo. Lakini pia uende ukapate elimu ili uweze kufanya kazi yako ndani ya utaratibu. Lakini pia mkurugenzi wetu wa jiji anajaribu kusimamia masoko haya yote yafuate sheria na taratibu ambazo serikali imeziweka. Kwa hiyo hatuwezi kukinzana hata kidogo na serikali, kwa sababu hili tamko la mkuu wa mkoa ni kumbusho, anatukumbusha tu, lakini ilishakatazwa na sheria ipo inayokataza. Kwa hiyo ni kwamba tunarudi tu kule ambako tunahisi serikali sasa imesahau, tunaanza tena kujichukulia tena sheria zetu mkononi. Unajifungia kwenye chumba, unachoma choma kamfuko kako, unakuja unakaleta. Hicho kitu tunataka kukisimamia, na hasa sokoni tunasema, tunaahidi Sisi wafanyakazi wa machinga tukiongozwa na mkurugenzi wetu wa jiji tunategemea kutekeleza kweli, na litakuwa soko la kwanza lile ambalo litauza ile mifuko yenye viwango.